Floods in Turkana County have paralyzed the transport sector and hampered resumption of learning in the area. Hard-hit areas are Loima and Turkana West sub-county, where normal activities have come to a standstill, as Joanne Leting now reports.
River Kawalase at the outskirts of Lodwar town. The raging waters roared, flooding the road which connects Lodwar town to Lokichogio at the Kenya-South Sudan border. Transport was paralyzed, forcing hundreds to stop their planned journeys. The area has experienced heavy rains since last week.
Kulingana na hii laga vile tunaona inebeba watu wengi, marafiki wetu, inebeba mali mingi sana. Sisi tunaomba serikali watusaidie vile itaweza kuwa hii laga barabara tutengewe barabara mzuri.
Tunaomba serikali tu ituharakishie daraja ambayo iko hapa nyuma ambayo imekuwa ikitengenezwa, kwa sababu maji yanapokuja yanatuzuia kwa siku moja mbili tatu hivi sisi kuendelea na biashara zetu.
A passenger bus ferrying over 40 passengers, including school-going children, was swept away. Lucky for them, they were all rescued safe and sound.
Time is the issue here. Kuchelewa kwa sababu ya labda, kwa mfano wakifika saa hizi kwa sababu ya kuogopa na nini, itabidi basi dereva asimamishe gari, watoto wale watachelewa pale, na kuchelewa sasa kuna trickle down kwa mambo mengi.
Many lives have been lost at the Kawalase River Bridge, where flash floods have caught many unawares. In May this year, the furious waters swept away a vehicle, killing 3 people. Joanne Leting, KTN News.